Kwenye Sambaza Ufahamu Online TV, mimi naitwa Abdulrasuli Muhibu. Moja kati ya vitu ambavyo tunaenda kufanya leo hii ni kuzungumza na MC Mabrichi, tukiwa hapa Nunu Juice Point, au sio? Kama hivyo. Lakini kama ndio mara ya kwanza kuungana nasi kwenye channel hii, subscribe kisha tuendelee. Karibu sana. Hizi ni durusu durusu za historia. Leo hii tutakwenda durusu na MC Mabrichi kama hivyo, msanii wa Singeli ambaye anafanya kazi zake katika manispaa ya mji huu wa Lindi, lakini kwa kile kitendo cha kutoka zake katika mji huu wa Lindi kuelekea katika jiji la Mzizima, sasa hivi inaitwa Dar es Salaam, ndio imetupa sababu sasa ya kukutana naye kuzungumza naye mawili matatu kwenye durusu durusu leo hii. Bwana Mabrichi, mambo
Yeah, kama ka yes.
sawa? Mabrichi, sisi tunakufahamu kama MC Mabrichi, lakini una jina wewe ambalo umepewa na wazazi wako katika mnasaba huo. Wewe unaitwa nani?
Suleiman Sheikh Malimusi Lalikila.
Sasa Sheikh Suleiman au sio Mabrichi kama hivyo, lakabu yako Mabrichi. Na Mabrichi, game ya mziki, tukizungumza game ya mziki, wewe umeanza lini?
Tuseme labda 2016 au 17.
Sasa iwe ilikuwaje kuwaje? Tuko tuzungumze sana sasa katika mji wa Lindi kwanza. Unaingia studio ile, ilikuwaje mara ya kwanza kabisa?
Ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa bado havijakaa vizuri, na ukiangalia zamani Lindi hapakuwa na studio. Kwa hiyo kama hivyo inakuwa ugumu sana kama kitu kiwa unaanza, unajua. Kwa hiyo kama hivyo yani ugumu tu unakuwa ugumu, labda sauti kitu cha kwanza, na hata upangiliaji wa vina inakuwa tofauti tofauti. Kwa sababu kipindi kile nakumbuka tulikuwa tunafanya, ila tulikuwa tunatumia kuinamia kwenye laptop.
Sasa tukija sasa, ulianza kama maskani tu hivi na washikaji au ilikuwaje kuwaje? Mlikuwa na kikempo chenu, yani mnakutana maeneo gani hivi, ilikuwaje kuwaje?
Hiyo ilikuwa imetokea baada ya kwanza vigodoro. Ya muziki wangu nimeanza kujua kwamba na uwezo wa kufanya kitu kupitia kigodoro. Kwa hiyo nilikuwa napenda siku ninavyoimba, make nilivyoanza nimekuta vitu vya watu wanaimba, lakini baadaye nikapenda watu pia waimbe kitu nilichokianzisha mimi. Kwa baada ya kuwa naanzisha vile vipande vya kuna vigodoro, baadaye nikaona kwa nini nisiwe natunga? Kwa hiyo nikaanza kuandika. Studio ya kwanza kabisa nakumbuka kufanya ni studio ya media fulani. Ya, na kulikuwa na producer ambayo wa matangazo, kutokana na mazingira jinsi alivyokuwa ananiona ndo nikaanza kufanya singeli. Performance mimi nilikuwa nimefanya nyingi tu kwa kipindi hiko, kwa sababu ukiangalia nilikuwa maarufu kabla ya kutoa ngoma. Ila nilikuwa maarufu, kwa hiyo unaweza kusikia sehemu kwenye kigodoro wakisema mtu fulani, yani muziki ule ambao nafanya kazi na atakuwepo Mabrichi. Kwa hiyo watu wanakuwa kibao. Kwa hiyo ile unavyokuwa unafanya mwisho wa siku unaweka pale meza, si unajua inakuwa kama show tu, lakini kipindi hiko bado nilikuwa sijaanza kutoa ngoma. Na mimi ukiangalia Lindi ndio msanii wa kwanza kwa kutoa singeli, yani ile ambayo ilikuwepo. Tulikuwa tunafanya sana ma MC wengi, lakini ni wa kwanza kufanya ngoma.
Sasa performance ya nyimbo yako ya kwanza ilikuwa ni Singeli au Bongo Flava? Alafu tuje sisi tuiangalie Singeli.
Hapana, nilianza na singeli.
Singeli moja kwa moja ikakutia vigodoro na vitu vingine, harakati za namna hiyo, umeona ukiibuka moja kwa
Ya, na kupitia kigodoro ndo ilinifanya ngoma ile yani nizidi kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu ilikuwa kila sehemu nikienda, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa vizuri kwenye masuala ya mashine. Kwa hiyo lazima niipige. Nikishaipiga watu wanapenda, kwa hiyo na kwa kila ninapotembea naacha na jina liko lipo. Ilikuwa rahisi sana.
moja. Ile nilikuwa napiga ngoma gani sasa twenzetu sasa namna
Hiyo ilikuwa inaitwa Nalingalinga hiyo.
hiyo. Tupige kidogo tuisikie.
Ilikuwa inapigwa mama nali eti nalia na penzi langu, mama linautesa moyo wangu, mama naye nalia na penzi la nimpende nani, mimi nauliza nimpende nani mie. Hiyo yani.
Sasa kwa mara nyingi inakuwa ukitunga nyimbo hivi za mapenzi, kuna umetendwa huku nyuma, inakuwa umetendwa. Hii ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa ipo. Kwa kusema kweli hiyo ilikuwa ni hivyo hivyo, kwa sababu ukifanya kitu chochote ukifanya kwa hisia moja Inakuwa kizuri. Na hiyo na imani issue mzima ilikuwa hivyo. Ni kweli nilikuwa muda huo nilikuwa na mawazo kidogo ya mapenzi mapenzi, nikafanya kweli kitu kikawa kikubwa. Ya, nilianza lakini kitu kilikuwa kimenipa jina sana.
Umefanya game Lindi na umepata changamoto nyingi ambazo umekutana nazo. Tuizungumze game ya mziki Lindi, wewe umeionaje toka unaanza mpaka sasa, mpaka sasa hivi umekimbilia katika jiji la Mzizima Dar es Salaam. Tuizungumzie game ya Lindi.
Kama upo Lindi bado unaweza kusema game ya Lindi ngumu. Lakini game ya Lindi sasa hivi sio ngumu, rahisi sana. Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao ni labda ni ndugu zetu, wao wanakuta vitu tayari vimeshakuwa automatic, si unajua? Lakini sisi kipindi hicho ndo tulikuwa tumpata tabu. Unahangaika, unafanya nini, tunainama inama, lakini sasa hivi wanaokuja kuimba wanakuta tu tayari studio zipo, si unajua? Ya, kama hivi media zipo. Kwa hiyo kiimba siku mbili siku tatu rahisi kujulikana. Ila sisi wanakuwa tayari wakishataka kujua wanaimba wakasifiwa na watu wawili watatu, inakuwa rahisi kujishindanisha na watu fulani, kwa sababu wanajua kwamba nikishajishindanisha na mtu fulani itakuwa rahisi mimi kutafutwa na media. Kwa sasa hivi rahisi sana, lakini sisi tulianza mwanzoni tumpitia ugumu.
Studio umeenda Dar es Salaam, na wewe kama msanii ambao unatoka Lindi unafika Dar es Salaam. Sisi kwa kawaida tunatambua kwamba baadhi ya watu wanaotoka mikoa ya kusini wakishafika katika jiji la Mzizima hujibadili na kusahau kwao. Wewe kwako ikoje?
Da, mimi bado sana kusahau nyumbani. Kwa sababu nyumbani bado nachosema siwezi kusahau nyumbani, sijafikia huko kwa kuonekana mimi nisahau nyumbani. Na hata Lindi sijamuona msanii wa kusema afikie kwa kusahau nyumbani. Bado na imani kwamba kwa upande wangu mimi bado niko pamoja nao nyumbani na bado nahitaji msaada wa nyumbani. Naamini nyumbani ndio kutanipa show kuliko hata ugenini.
Na sasa twende tuitazame harakati kwa ujumla katika jiji la Dar es Salaam baada ya kuingia tuko mara ya kwanza, tukiacha ule upepo ambao unapita pita nao Lindi, sasa umeingia Dar es Salaam. Harakati zako zikoje kule katika jiji la Mzizima?
Kwa harakati zangu bado naendelea kukomaa, hazijakaa vizuri. Hazijakaa vizuri, lakini bado napiga moyo konde na imani kama nitakupo kule itakuwa rahisi. Unajua kule mchawi ni pesa. Ya, huku mchawi matunguli.
Umepokelewa na mapokezi yako yakoje? Umefika studio kadhaa, umekutana na wasanii kadhaa, ikoje? Fanya ngoma kadhaa na umekutana na wasanii, baadhi ya wasanii kule Dar es Salaam, na unaona baadhi ya mambo yanaenda kama ulivyotarajia?
Ya, kama ningekuwa na pesa pia ingeenda vile ninavyotarajia. Unajua mtu mwingine anaweza kujua kabisa uwezo wako uko vipi, lakini huwezi kumfanya ndio iwe rahisi kwa kufanya naye kitu chochote, kwa sababu wewe uwezo wako uko vipi. Lazima kiingie kitu ili na yeye akumbuke kwamba fresh Dogo Janja amenizingatia kitu fulani. Ila kila kitu kile kimetengenezwa kwa vizuri, mtu fulani namjua, mtu fulani namjua, kwamba kama nikiwa na pesa au nikiwa na management ambayo iko vizuri, namjua mtu fulani nampata wapi, nampigia na namba zake nazo, ndivyo yani. Vitu kama hivyo, yani tayari nishatengeneza connection mbili tatu.
Bwana, tunaendelea na durusu durusu na tunadurusu na MC Mabrichi tukiwa hapa Nunu Juice Point. Naam, Mabrichi, twende tuendelee na baada ya kufika Dar es Salaam, watu gani walikupokea? Studio gani ambayo umekwenda mpaka sasa hivi ukisema unafanya track zako unafanya kwenye studio hizo?
Pale Vinanda, wale washikaji wa Vinanda ndo ilikuwa kabla bado hata sijaenda nao, pia nilikuwa nashirikiana nao. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kufika kule na kushirikiana nao pia. Kwa hiyo wale ni watu wa kwanza ambao waliamini kwamba mimi nina uwezo, unajua. Lakini pia baadaye katika kuishiishi mapokezi pia nikapokewa na Manifongo. Yeah, Manifongo pia niko naye peace sana.
Mpango wa management ukoje? Labda kutafuta management ambayo itakumanage pale katika jiji la Dar es Salaam kuanza kupata show na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, management bado naendelea kutafuta. Yeah, ile na imani kwamba watu ambao wanaonizunguka kama hivyo labda Vinanda na Manifongo, labda wao ndo wanajua huyu Dogo Janja tumpeleke wapi, si unajua. Kwa hiyo bado nasubiria vitu hivyo, naendelea kupambana na vitu vingine.
Na katika game ya mziki Lindi, mtu ambaye ulikuwa unachuana naye ni Kinata MC, na Kinata MC upepo umemkuta naye yupo kwenye management fulani hivyo, au sio? Kwako ikoje? Kuna mahusiano yako kati ya wewe na Kinata na wewe kuwepo katika jiji la Mzizima?
Ya, hatujawahi kuwasiliana kwa kweli.
Na kitu Gani kinasababisha nyinyi msiwasiliane wakati nyinyi namba mnazo za kuweza kuwasiliana kama hivyo, na nyote mnafanya game moja, lakini ni mshikaji ambaye umeanza naye game way back yani, au sio? Panda studio na unapanda studio, mnafanya ngoma hizo, battle hizo, watu kibao tumeziona kama hivyo, au sio bwana? Ikoje?
Kutokana na namna ambayo tulikuwa tunaishi mpaka hapa. Kwa mpaka sasa hivi labda kila mtu anaishi kwa kitu chake kwa imani ile ile, kama wewe unavyosema nenda studio na mimi naenda studio.
Ilitokea siku moja wewe kuposti kwenye social media zako ngoma ya Kinata MC, na Kinata MC ishatokea kwamba kuposti track zako wewe?
Mimi shaposti kipindi hata bado hatujatoka, shaposti ile uzinduzi wake wa Gambe, shaposti, lakini pia hata ile ametoka shaposti, lakini pia hata kipindi fulani kuna ngoma zake fulani hivi ukiingia Instagram pale nishaposti, lakini naye pia alishaniposti siku ambayo nilienda media fulani kule kule Dar.
Naam, mko peace.
Inawezekana.
Kula gwala. Oya sasa kubwa twende tuangalie kipande kimoja, au sio? Sisi tuna durusu durusu hapa historia zetu na utamaduni wetu wa Kiafrika.
Yes.
Na wewe kama msanii ambaye unafanya muziki ya singeli, kubwa inafika mahala msanii unakuwa balozi wa utalii katika mji wako. Kama Kinata MC baada ya kuja Lindi alipata ubalozi wa utalii, kutangaza utalii katika mkoa wa Lindi. Sasa swali langu la msingi kwako ni kwamba wewe unavijuaje vivutio vilivyopo katika mkoa wetu wa Lindi, na wewe kama balozi ambaye kupitia durusu durusu, wewe balozi kupitia durusu durusu hapa uambiwe sasa vitaje vivutio vitatu viwili vya utalii ambavyo ukifika Lindi bwana vivutio hivyo vitakuvutia sana. Twende tuanze, vitaje kadhaa, kama fanya viwili.
Ngapi? Nachokumbuka yule yule mdudu fulani hivi mkubwa kule vijijini kule, ya yule mjusi mkubwa ambaye hajawahi kutokea duniani.
Mjusi,
Lakini pia bila kusahau tuna milima pia ya kutosha tu maeneo ya hapa juu hapa
Kitumbikwela.
ya Kitumbikwela.
Sasa ina maana kwamba hata majina kidogo yale yametoka, au si?
Unajua kwamba sio kwamba vipi, ila tumetembea muda sana vijijini. So unajua na ukishabadili mazingira kuna kutana mazingira mengine, huwezi kusahau nyumbani, lakini hivyo ni vitu ambavyo sikuwahi kuvifikiria au kuvifuatilia kwa kweli.
Sasa nikupe nafasi ya mwisho. MC Mabrich unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii? Lakini wewe kama msanii kutokea Lindi, kuna vizazi vipo vinaishi game ya music kama hivyo unavyoishi wewe kwenye singeli.
Yeah.
Neno lako lipi? Tuanze kwanza hapo kwenye social media unapatikana vipi?
Facebook natumia MC Mabrich Mwamba kama Sholo. Instagram natumia MC Mabrich. YouTube MC Mabrich pia.
Na unavizungumzia vipi vizazi vya singeli, vizazi vya Bongo Flava vilivyopo kusini mwa Tanzania, na hasa tuwazungumzie kwa Tanzania, kwa Tanzania kwa ujumla?
Kwa hiyo bado tuna haso kama mimi, tukomae, bado tukomae kwa sababu naamini kila mtu amejaliwa na siku yake. Yeah, kuna mwingine atatangulia, tusikate tamaa na imani kwamba na wewe pia unavyozidi kukomaa siku yako pia ipo, lakini inawezekana iko mbali sana. Yeah, kuna wale waliofika walipokuwa wanahitaji, lakini hakuna mtu ambaye anafika anapohitaji. Akifika sehemu fulani anasema bado nataka nifike kama kitu fulani, lakini hapo alipofika asipadharau, bado ni pakubwa sana, akomae zaidi. Akilegea kuna wengine wanakuja nyuma.
Bwana mtazamaji wa Sambaza Ufahamu Online TV, tulikuwa na MC Mabrich kupitia Durusu Durusu, naye tulikuwa tuna durusu durusu mambo kadha wa kadha kuhusiana na game yake, mziki wake ambaye anaofanya, lakini pia uwenyeji wake wa mji wa Lindi, lakini pia katika kuhamia katika jiji la Mzizima. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwenye social network. Pia tunapatikana kwenye blogspot ya sambazafahamu.blogspot.com. Tukutane wakati mwingine bana. Huu mzigo umesimamiwa na engineer Jeta Ali Jeta, au sio? Kama hivyo, tukutane wakati mwingine. Hizi ni Durusu Durusu. Hizi ni Durusu Durusu za historia.